Naam, sasa ni wasaa wa kuingia viwanjani kuangalia taarifa za michezo ambazo zimejiri siku ya leo. Jina langu ni Priva Abiudi na tuanze na taarifa za hapa nyumbani. Joto la mechi ya watani wa jadi siku ya hapo kesho linaendelea kushika kasi, ambapo siku ya leo makocha timu zote mbili, kwa maana Cedric Kaze kwa upande wa klabu ya Yanga, vile vile Pablo Franco kutoka klabu ya Simba, walifanya mkutano na waandishi wa habari, kila mmoja akieleza kwa namna ambavyo anaamini timu yake inaweza kupata matokeo katika mchezo huo. Lakini mashindano ya taifa ya Mei Mosi yametamatika leo jijini Dodoma kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kuibuka mabingwa kwa upande wa mpira wa miguu. Nasibu Mkomwa anakuja na taarifa zaidi.
Wakati ambao ilikuwa inahesabiwa miezi, zikahesabiwa siku na sasa zimesalia saa tu kwa ajili ya mchezo wa watani wa jadi Young Africans dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kesho saa 11 jioni. Kwa upande wa kocha mwenyeji, kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze amesema Simba ina wachezaji wazoefu, kwa hivyo wanategemea kupata upinzani mkubwa kutoka kwa mnyama Simba.
Tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye iko bora, imetoka kucheza mashindano ya Afrika, imetolewa katika quarter final, which is very good achievement. Wana wachezaji wenye wana ubora kwenye ligi, wana uzoefu kwenye ligi. Tuna imani kama kesho itakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwenye pande zote mbili, lakini tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, afu tutatafuta hizo pointi tatu za kesho.
Naye kocha Pablo Franco, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club, amesema kikosi chake kina wachezaji wazuri zaidi ya wapinzani wake na wao wanacheza mchezo mzuri zaidi yao, kwa hivyo kesho wataenda kucheza vizuri.
I don't see them to be a better team than us. Probably they are more competitive. They have players who are more physical, and for this kind of league, when you are playing especially away in these fields, maybe they can perform. But playing in fields like Mkapa, I don't have anything to envy to them. I think our players have better quality than their players. I think that we play a better football than them. And I hope tomorrow we see a fair game and we can just talk about football.
Young Africans ndio wenyeji wa mchezo huo ambao utapigwa Benjamin Mkapa, huko mchezo wa awali wa ligi dhidi yao ulitoka suluhu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na mashindano ya taifa ya Mei Mosi yametamatika leo jijini Dodoma kwa fainali mbalimbali kupigwa, ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii wameibuka mabingwa michuano hiyo kwa upande wa mpira wa miguu, huku Wizara ya Mambo ya Ndani wakiibuka mabingwa kwenye mchezo wa mpira wa pete. Akifunga mashindano hayo, makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi serikali kuu na afya Dr. Jane Ndeta amewaomba waandaaji kuhakikisha mashindano ya Mei Mosi ya msimu ujao washiriki wote wawe ni wafanyakazi na sio mamluki.
Wataka kamati ihakikishe kuwa kiongozi wa timu atakayebainika kufanya ujinga huo wa kuleta mamluki, hatua kali zichukuliwe dhidi yake kwa mujibu wa kanuni zenu ili kulinda au kuyapa hadhi stahiki mashindano haya.
Mara baada ya mchezo wa fainali kwenye mpira wa wanaume, katibu wa TAMISEMI Alex Morris na Bi Stella Charles, kaimu mkurugenzi utawala rasilimali watu Wizara ya Maliasili na Utalii, wakaonyesha walivyofurahishwa na mashindano hayo licha ya changamoto ya ratiba iliyojitokeza.
Michezo iko kwenye mojawapo ya tourism, kwa hiyo ni sehemu mojawapo, na kwa sababu tumezindua hiyo filamu ya Royal Tour na kwa kuwa pia tumechukua ushindi, ukiunganisha yote mawili, yani ni furaha iliyoje.
Kamati ilikuwa inajitahidi kutaka kuwa na timu nyingi, ndio maana ikawa inaendelea kuzipokea timu zinazochelewa. Sasa hilo lilisababisha timu nyingine zikashindwa kujiandaa vizuri.
Mashindano ya Mei Mosi yamefungwa leo ambapo Uchukuzi wamekuwa washindi wa ujumla kwenye michezo yote.
Asante Nasibu Mkomwa kwa taarifa hizo. Kwa ufupi, alichokizungumzia kocha wa klabu ya Simba ni kwamba anaamini timu yake ni bora kuliko klabu ya Yanga na anaamini kupitia uwanja wa Mkapa hawatopata tabu na wao kucheza mashindano ya kimataifa kutawapa zaidi morale kwa kile ambacho wamepata kutoka kwa mashabiki wao. Baada ya kupoteza, mashabiki walionekana kuwatia moyo zaidi, na anaamini ya kwamba yeye ana timu bora Kuliko mpinzani wake, hivyo hana presha kubwa sana kuelekea katika mchezo huo. Na tuangalie taarifa za michezo ya kimataifa ambapo mshambuliaji wa klabu ya AS Roma Tammy Abraham amesema anajihisi vizuri kuwa na furaha zaidi kuicheza klabu ya AS Roma baada ya kuvunja rekodi ya kufunga mabao mengi ndani ya msimu mmoja. Na kocha wa klabu ya Manchester United Ralf Rangnick ametajwa kuchukua mikoba ya kuinoa timu ya taifa ya Austria ambapo ataanza kazi rasmi baada ya msimu huu kutamatika. Philip Nyiti anakuja na taarifa zaidi.
Shirikisho la soka nchini Austria limemtangaza rasmi Ralf Rangnick kama kocha mpya wa timu ya taifa hilo kwa mkataba wa miaka 2. Rangnick anachukua nafasi ya kuiongoza timu ya taifa kuanzia mwishoni mwa msimu huu hadi mwaka 2024. Hii haimaanishi kuwa ataachana na Manchester United. Ralf ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa miaka 2 kama ilivyokuwa amepangiwa. Klabu ya Chelsea inamtazama mchezaji wa Villarreal Pau Torres kama mbadala wa muda mrefu wa Antonio Rudiger anayetarajiwa kujiunga na Real Madrid katika majira ya kiangazi. Meneja wa Chelsea Thomas Tuchel alithibitisha uamuzi wa Rudiger kuondoka klabuni hapo kutokana na mkataba wake kuisha, lakini kushindwa kumwongezea mkataba mpya kutokana na marufuku iliyowekwa dhidi ya mmiliki wa klabu hiyo Roman Abramovich. Mshambuliaji wa Roma Tammy Abraham amesema anajisikia vizuri kuichezea klabu ya Roma baada ya kuvunja rekodi ya kufunga mabao mengi ndani ya msimu mmoja. Mchezaji huyo wa zamani wa Chelsea alitua Roma wakati wa dirisha la usajili wa majira ya kiangazi kwa dau la pauni milioni 34 na tayari ameweka kambani mabao 15 kwenye ligi ya Serie A, wakati pia akicheka na nyavu mara 11 katika michuano ya UEFA Conference League.
Asante Philip Nyiti kwa taarifa hizo za kimataifa ambazo zinahitimisha taarifa za viwanjani usiku wa leo, taarifa ambazo zimesoma kwako nami Priva Beauty. Lakini pia ndo mwisho wa Clouds TV habari siku ya leo. Ulikuwa na Harris Kapiga akikusomea taarifa hizo, na kwa taarifa zaidi tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na kwa wale wapenzi wa michezo unaweza kutufuatilia kupitia Sports Extra ya Clouds FM usiku wa leo majira ya saa 3 ili kujua ni kitu gani kimejiri. Lakini kabla sijaondoka, nataka kuwauliza nyie watu warefu, watu wafupi kwenye mpira huwa mnatuchukuliaje? Video inakuja hapo mwisho itakuonyesha namna ambavyo mmekuwa mkiwa mtutendei haki, na nikutakie usiku mwema.